Asante kwa nafasi nyingine umetupa tunaposimama katika kidibu hiki kwa ajili ya kuzaliwa upya kwa ndugu hawa, nami kwa amri yako na kwa agizo lako nawabatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Foresta ako wapi?
Nitembee, tuimbe. Nitembee nawe Mungu alivyotembea Enoki, mkono wangu shike unene nami kwa pole, ingawa njia sioni, Yesu unitembee nawe, siwezi tembea
Sawa sawa.
pana dhoruba na mitego ya miguu. Ai, wanaume watatuosha sana. Adui wengi huficha huitulia hari Yesu nitembee nawe, ukinishika mkono. Amen. Amen. Songa nipige picha.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hili ni agizo ambalo Mungu aliweza kutuagiza aliposema kwamba enendeni kote ulimwenguni mkahubiri, mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wakiamini, wabatizwa katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo leo tumetekeleza, wale wameamini ili wapate kuokolewa na wapate uzima wa milele.
Amen.
Kuna wale ambao tulibatizwa kitambo ambao wangependa kufanya upya ubatizo wao, na kuna wengine ambao bado hawajabatizwa hata wakiwa watoto wanatamani siku nyingine waweze kubatizwa. Waweze kuinua mikono tuweze kuomba. Tunaomba. Mwenyezi Mungu, angalia mikono ya wana wako ambao mkombozi imeinuliwa. Wengine tulibatizwa kitambo, tungependa mkombozi uweze kufanya upya ubatizo wetu, ili Baba waendelee kudumisha majina yetu katika kitabu cha uzima, japo mara ya pili tuweze tukapotea, bali Baba tuweze kuleta mawinguni tukiwa na furaha isiyo na kifani. Kuna mikono mingine ambayo mkombozi imeinuliwa, bado hawajabatizwa, wanatamani ubatizo mwingine ukifika waweze kubatizwa. Na mkombozi wa hifadhi zaidi, ongeza imani na wadumisha katika pendo lako, hadi wakati utakaofika waweze kubatizwa, sifa na utukufu itaweza kukurudia. Na ni katika Kristo tunaomba na hata kuamini. Baba na Mwana Roho Mtakatifu wapokee katika ufalme wako, na ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Mwambie asonge kidogo hivi, nachukua ananificha. Niguze tena. Unanificha. Ingia mwisho hapo. Eh.
Yako ni live. Yako iko live.
Mwimbe, mwimbe, mwimbe.
Poa.